Dem hata kucheat.
Mtu ni kama amekuja hapa juu ya Freemason.
Hata kucheat.
Toka hapa blood nyoko, toka hapa.
Hata kucheat, hata kucheat. Hata
Kaa mbaya mbaya. Pampers zimejaa hapa. Naogopanga 9 by 9, 1 by 1 ni toshi sawa. Sili. Papara rusha.
Acha bro, usirushe.
Kwa mtu atumie akili.
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncena Silver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncena Silver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.
Mtoto wangu nasikia anateseka na hata nikikupigia simu ushikangi, hata sijui kwenye ulienda. Mtoto wangu ndio nataka saa hii. Na mimi sitaki mambo mengine, nataka tu mtoto wangu.
Ni wako akiwa amebebwa.
So nini wewe, by the way, okay, mimi wakati tulikuwa na wewe,
Senye alikuwa kwa tumbo ulimshughulikia.
Bana, unajua mbona siwaelewi?
hukuniambia ulipata ball. Eh?
Kwani huyu na
Hebu bro, hebu angalia. Mu mtoi ni wangu. Eh? Huyu mama, just imagine, kuna story ndefu hata sijui nitakusimulia aje. Tulianza huyu dem alikuwa dem wangu. Wakati aliget ball, sijui kwenye alihepa, sijui alihepa akaenda wapi. After hapo hivyo nasikia tena, nimesikia story ati venye mtoto wangu anateseka. Sasa mimi nimekujia mtoi wangu. Mimi nataka mtoi wangu aje.
hey, na sasa mnani confuse.
Sasa nikuulize. Ni wake akiwa kwa mkono. Senye alikuwa kwa tumbo ulimshughulikia.
Si unipatie basi mtoto wangu nikienda nikaree. Unasema unauliza kani wangu kwa ai nini?
Unajua naweza mrusha hapa hivi eh.
Ah, mtoto wangu hawezi
Naweza
Eh, bana, tulia
rusha.
mrusha hapa hivi tuko
kwanza.
Ah ah, si mambo na nini.
draw draw. Manze.
Hebu sikia bro.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Eh? Mwambie nipatie mtoto.
Sasa shida iko wapi?
Mimi mtoto nitalea hata akiwa peke yake.
Unajua mimi mnani confuse.
Eh.
Mimi nimeenda kuletea usaidizi.
Umjamaa.
Sasa una vitu gani sasa tena?
Umjamaa, eh? Umjamaa.
Okay, mimi nimeshapigiwa simu nikasikia nani huyu dem ati anataka nini, anateseka mtoto, anataka kutupa mtoto ati juu ya nini, ati mtoto ati baba yake alihepa. Mimi sikuhepa, huyu ndiye alihepa. Sikia story yangu.
Wewe ndo uliepa, wewe ndo uliepa.
Nikahepa nikahepa basi okay, kama nilihepa
Aliniepa nikiwa na ball, unaona? Saa hizo hata ndo tulikuwa tuna bomolewa nyumba, unaona?
mimi siku hii story by the way bro, ni vile tu, ni vile tu.
Akaepa kacha vitu zake kwa nyumba, hadi madocuments zote. Saa hii ameona amezaliwa ndo anakuja. Senye alikuwa kwa tumbo kushughulika.
Si unipe okay, badala ya kutesa mtoi, sikia, badala ya kutesa mtoi, si nipatie mtoto wangu basi.
But hii story
Eh, ndarusha huko, ni wako juu
Nitaenda kulea. Ai,
na hata nani
ako kwa mkono.
nini?
amechelewa?
Eh?
Ni wako juu ako kwa mkono.
Nimechelewa kitu gani? Kwani mtoto ako na miezi ngapi?
Johncena amechelewa wapi bana?
Johncena hata ni yeye alinipigia simu akaniambia hii sijui Cate by the way anateseka. Sasa mimi juu mtoto alikuwa wangu nikasema hii kai kumbe alipata mtoto na hata hakuniambia juu hata sikujua mtoto akizaliwa. Mimi ni mtu ako na do. Si mtoto wangu hawezi teseka hii design. Sasa nipatie mtoto wangu mimi niende. Hata wewe sikutaki. Mimi nataka nini?
Cate, na sasa usemi, unajua tumeuliza baba mtoto.
Sasa sitaki mambo mingi. In short, sitaki mambo mingi.
Hapana.
Ah.
Naweza rusha huyu mtoto hapa na nibaki tu kwa Cate.
Hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Unajua every no, okay, by
Naweza baki kukua Cate bila yeye, sawa?
We, bana kuja solve hii bana.
huyu dem tulianza naye kitambo, tulianza naye kitambo. Tulianza naye kitambo. Sasa after kuanza naye kitambo, wakati ali get ball, mimi hata sijui kwenye alienda. Nimemtafuta mpaka kwao, nikamtafuta bado mpaka saa hii, saa hii ndio nimempata.
Wewe unachelewa.
Mimi hata sikujua aliget mtoi.
Unachelewa.
Ah, Johncena, hebu come, hebu come.
Ni nini?
Okay, mi by the way, okay, nilisikia story ya mtoto wangu yenye anateseka.
Unachelewa bana na
Sasa mimi nimekuja kukujia mtoi. After hapo hivyo sija kafara kitu gani?
Umemkujia ama umekuja kutoa kafara?
Sikia huyu.
Anataka kumtoa kafara?
Hapana, sikia, mimi nataka mtoto wangu, mimi hata sitaki mama yake.
Eh.
Juu mama yake obviously sisi unajua huyu ni kichwa ngumu.
Mtoto ni wangu, mtoto ni wangu, si wako.
Eh?
Uli reject.
Si wako, si wako kitu gani by the mtoto? Mimi nasikia kana naweza koga huyu mwanamke huyu. Unajua
Hey.
Usimgonge.
mtoto simwachi. Ah ah.
Try me wallahi.
Unajua huyu mtoto sikiza, huyu mtoto siachi.
Nijaribu hivi wallahi. Nijaribu.
Mimi huyu mtoto siachi. Huyu mtoto siachi.
Nijaribu.
Mimi mtoto wangu hawezi kuwa anakula shinda.
Utaenda kumnyonyesha nini? Kitu iko kwa trouser.
Ataendelea kumnyonyesha nini?
Wachana mimi bana, achana mimi tafadhali, wachana mimi.
Sasa nakwambia mwanamke kama huyu.
bana, rudi chini, rudi chini.
Ndiposa nakwambia mwanamke kama huyu hawezi kaa na yeye.
Wacha turudi chini.
Mm.
Unajua
Sasa mtoto ni wa nani? Mmepatikana aje hapa? Mtoto ni wa nani?
Okay, imefanyika hivi, mimi
ndio.
Eh.
nimepigwa simu nikasikia mtoto wangu sijui anateseka.
Eh. Mm.
Sasa mimi nikaamua kukaa.
Wewe umejuaje anateseka?
Nimempata anaishi karibu na mto.
Wamejuaje anateseka?
Just imagine, ujue anateseka kama anaishi nyumba kama hii karibu na mto.
Mm. Mm.
Huyu si mtu anateseka. Hata hii nyumba hebu angalia, analalia makaratasi hapo hivyo.
Wewe uliniacha kwa nyumba inakaaje?
Huyu mtoto mdogo, just imagine.
Uliniacha kwa nyumba inakaaje?
Nyumba ndiko okay.
Uliniacha kwa nyumba inakaaje? Sasa umeona hiyo ndo
Ni vile tu saa hii, ni vile tu saa hii hamwezi niamini.
Acha kujitetea, acha kujitetea.
Nilikuwa anakaa one bedroom. Eh?
Yeah?
Alikuwa anakaa pale Greenspan one bedroom.
Mm.
Na nilikuwa namlipia hiyo nyumba, nilikuwa nalipa 18K. Hiyo ni nyumba mbaya. Unaweza compare hiyo nyumba na hapa hivi place anakaa saa hii.
Ndio ukampeleka kwa nyumba ya mabati, ukamtoroka kwa sewage.
Huwa anaonekana mimi sijampeleka nyumba ya mabati.
Wewe ulinipata wapi John Cena?
Unaona wakati ali get ball? Okay, unaona wakati
Nini?
Ulinipata wapi John?
I think hiyo story unaelewa.
Riverbank.
Hiyo story unaijua.
Kwa sewage.
Nilipatikanaje huko? Kwani nilikuwa nimelewa?
Hapana.
Na wewe ulitoka aje two bedroom Greenspan?
Eh,
Huyu acha uongo, sawa?
Mm.
Acha uongo.
ilifanyika hivi, by the way, ilifanyika hivi. Unaona alikuwa anakaa Greenspan, nimemchukulia nyumba one bedroom.
Unajua sasa hapa Mm. Mm.
Na tukakaa vizuri, tukaamua kuishi pamoja. Juu kuna ile kesi nilikuwa nimemwekea dawa. Unamkumbuka hiyo story? Wakati nilikuwa nimemwekea nini? Turudiana, tukaongea na familia.
Alikuwa amemwekea sumu, alikuwa anataka kumuua bana.
Unajua ni kunisumbua. Ni kunisumbua.
Alimwekea kwa soda.
Wacha niongee ukweli, ni kunisumbua, alikuwa ananisumbua. Nikamwekea sumu. Wakati tulifanya nini?
Hii ni kali.
Wakati tulikaa chini tukaongea mpaka na mama yake, wakanisamehea. Tukarudiana na yeye. Na tukaamua tu kukaa vizuri. Tukakaa tukakaa aka get ball. Wakati ali get ball, just imagine mimi nikaenda Tanzania. Kurudi nilipata nyumba amebeba kila kitu.
Sikia, alienda Tanzania, mimi niko mahali kwa nyumba, ameni reject.
Sikiza. Sikiza. Sikiza, niliget amebeba kila kitu na akahepa. Kutoka hiyo wakati sijai muona.
Sasa hivi amekuja ndo unaonekana.
Na kutoka hiyo wakati sijai muona. Sasa mimi nimesikia mtoto alizaliwa.
Si ungebeba hiyo boli uende nao huko.
Nilikutafuta mpaka na huko mlikuwa mnakaa.
Sasa unakujia mtoto.
Nikaenda nikaangalia mama yako wenye alikuwa, nikapata mama yako hata alienda
Mbona ukubeba ball?
Hapa kuna maswali kadhaa.
haikuangi huko.
Mbona kubeba ball?
Na sasa
Sasa nakujia mtoto. Mbona kubeba hiyo ball aende nayo?
Unajua chenye
Sasa unakujia mtoto.
Sasa unasikia venye anaongea mbaya.
unajua kuna kesi, kuna hata police case.
Hey.
alafu baba watoto ni wangapi hapa?
Huyu sasa nashangaa hata huyu naye anataka kutupa mtoto. Imekuwa kidogo tu anataka kutupa mtoto kwa hii nyumba.
Siari nirushe nikue at least niitwe Cate.
Sasa anataka kutupa mtoto kwa sewage.
Kibe, nakwambianga.
Nibaki tu venye nilikuwa.
Usite mama.
Si unasikia?
Nisiitwe mama.
Sasa kurusha mtoto huyu ni ujinga.
Si unasikia? Ndiposa nakwambia mwanamke kama huyu, ndiposa nilikuwa nasema.
Alikuwa anarusha mtoto hapa kwa sewage.
Bana, imagine anataka kurusha mtoto hapa.
Na hapa penye nakaa deep.
Ndiposa nasema baada ya mtoto atupwe.
Sitaki stress Johncena. In short, sitaki stress.
Kwa mahali sasa anataka
Sasa nataka kutupa mtoto.
Johncena, sitaki stress. Sitaki stress Johncena.
Leta huyu mtoto kwanza.
Mtoto wangu hawezi fanya nini?
sasa sisi tufanye, sisi
Sikiza.
Leta huyu mtoto.
tuende na mtoto.
Sisi tunaenda na mtoto.
Hapana, sasa mnaenda mtoto wangu mnaenda
Shike hivi.
Sisi itabidi sisi tuende na mtoto.
John Cena sikia. Hii story yetu unajua. Eh? Mtoto by the way, hata mtoto mkimwangalia si mnaona mtoto huyu ni wangu.
Bana, by the way mna by the way anafaa.
Ah, si tunafanana na yeye. Sijui tunabishania nini?
Ah.
Si nipatie mtoto wangu mimi niende juu.
Sawa sawa.
I think anakataa.
Eh.
I think anakataa juu. Anakataa juu nini? Anakataa juu mimi simtaki yeye, mimi nataka mtoi.
Kwa hivyo mtoto mnafanana kabisa.
Kwani mimi ndo nakutaka?
Eh?
Ulisikia nakutaka?
Shike mtoto hivi.
Acha mimi.
Wewe unaona venye ulikuwa unanitesa?
Ulisikia nakutaka?
Usimuonyeshe kwa kamera.
Mimi sikutaki.
Usionyeshe kwa kamera bro.
Wewe yeye tu azidi tu kwenye anakaa.
Okay.
Azidi kuishi kwenye anaishi. Just imagine mwanamke kama huyu anakaa kama hapa hivi. Na ndipo nimesema bwana mtoto ateseke.
Sio rudi Tanzania, rudi Tanzania, wachana mimi na mtoto wangu, sawa?
Cate wacha kucheza na mimi tafadhali. Usicheze na mimi.
Nacheza na wewe, nacheza na wewe aje?
By the way mimi huyu mtoi. Hai wewe utaona wewe. Huyu mtoi ni lazima unipatie. Kama hutanipatia, hai utanitabua.
Unaona penye
Nataka kutambuka.
Atanitabua juu sasa mimi siwezi kuitikia mtoto wangu afanye nini aanze kuteseka. Siwezi kubaliwa na hiyo nini. Hata kama yeye ni wewe bro, hii story unaielewa.
Mimi sijaijua.
Huyu tulisameheana na yeye na tukaishi vizuri.
Hii nimesikia tu saa hizi.
After hapo alibeba vitu. Unajua tulipoteana na nyinyi. After hapo alibeba vitu akaenda. Kwenda mpaka kwao nimtafuta simpati. Mimi hata nilikuwa nafikiria hii bora alitoa.
Alikuibia vitu kwa nyumba. Aliiba vitu kwa nyumba.
Zote alibeba. Nikapata nyumba ikiwa vacant.
Niliiba nikaenda nao wapi?
Sasa unaona sasa hii yake achaga kuwa hivyo bwana. Mpatie mtoto wangu mimi. Mimi tu ni mtoto nataka, hakuna kitu kingine nataka.
Hii story inafaa ifike kwa wazazi. Juu hata mimi baba mtoto si ndo nashangaa, unasema mtoto ni wako.
Mtoto ni wangu. Hata mkiangalia mtoto, si mtoto tunafanana naye.
Na ulituambia mtoto ni wa Mjaluo. Ama wewe ni Mjaluo?
Unajua huyu dem, ndiposa nakwambia huyu dem sitakagi story yake. Mimi si Mjaluo.
Huyu John Cena, huyu mtu ni kama amekuja hapa juu ya Freemason.
Juu huyu dem hata kucheat. Hata kucheat.
Toka hapa blood nyoko, toka hapa.
Hata kucheat, hata kucheat, hata kucheat.
Toka hapa.
Anacheating hivyo. Hapana mimi by the usinitishie, aki usinitishie.
Hey.
Usinitishie.
sasa unaona Johncena?
Johncena wewe unanijaribu, si ndio?
Huyu
Hey. Unanijaribu.
Sasa ni mambo gani? Sasa ni mambo gani umeanza sasa?
hii Johncena.
Huyu by the hata
Sijui naweza chizi kuliko.
Hii hapana.
Itabidi tutafute andi yake huyu.
anaonekana kichwa yake haiko sawa. Hata inaonekana kichwa yake haiko sawa.
Hii mtoto tutaenda naye, usionyeshe mtoto kwa kamera.
Hata inaonekana kichwa yake haiko sawa.
Huyu tutaenda na yeye.
Sasa hii ni drama gani?
Sasa hebu angalia drama yenye anafanya nikuulize.
Oh, si mimi wacha niende
Ajirushe. Basi kama unataka kurusha mtoto jirushe mwenyewe.
wacha mimi niende na mtoto kwa gari. Sina.
Ajianzie yeye.
Jirushe wewe.
Ajianzie yeye. Jianzie we mwenyewe.
Wacha mimi nipeleke niende nitoke na huyu mtoto niende niweke kwa gari.
Hey, hii nini John Cena hii?
Nenda.
Johncena, hii ni nini ya mtu umeniletea hapa?
Mtoto
Hii ni nini?
Sasa unaona hata anataka kunigonga. Mimi mtu ako na do mimi huyu jamaa huyu hata anaweza ua huyu.
Sasa hii ni Wewe ni?
Eh?
Usijaribu wewe, usijaribu imani yangu.
Sasa doi ndio inakupea kiburi.
Ah, si mambo na pesa. Pesa niko nazo lakini unaona huyu dem.
Pita na pande ndio unaweza panda juu. Pita na huku.
Huyu dem. Unajua eh? Ani ah. Kila hebu niache, unajua una record wewe.
Si rekodi sahi.
Una record. Ningekwambia kitu.
Si rekodi kamera usirekodi. Ah, rekodi. Niambie.
Hapana. Unaona huyo dem by the way anacheza. Lakini kwa nataka huyo mtu huyu namtaka. Eh. Wewe kuna story imefichwa pahali wewe nitakwambia wewe. Achana.
Utaniambia.
Lakini kwa wewe fanya hivi. Jua venye huyo mtu nitaget. Unajua hii story yetu unaielewa.
Unaona pia mtu mwingine stress.
Huyo hata anaonekana kichwa yake hata iko sawa.
Na hapo anapitia wapi?
Hii kichwa yake hata iko sawa.
Baada ya kutupa huyo mtoi, ah. Sasa mimi namtaka.
Enda umpembeleze kama ulikula yeye, pembeleza yeye.
Hii unaona venye sasa hivi venye.
Wewe ndio baba mtoi ama ni nani?
Mimi ndiye baba mtoi.
Juu na hujaishi naye kwa ghetto, hujaishi naye, hajaishi ghetto.
Mimi mtoi. Ah, mimi hawezi anaishi ghetto na mimi ni mtu ako na do. Hawezi ishi ghetto.
Alisema eti alikuwa anaishi ghetto na mwanaume mwingine.
Ah, huyu ni by the way ni kugeuza anageuza. Unajua ni mtu wa wanaume wanaume ndipo sana anakwambia mimi simtaki, nilikuwa nataka mtoi.
Kwa hivyo kuna wanaume wengi.
Huyu ako na wanaume wengi sana.
Hebu tumuongeleshe kidogo kama unaweza akupee mtoi, muombe mtoi mara ya mwisho.
Lakini unaona shida yake. Cate, fanya hivi, fanya hivi basi tutakaa pamoja na wewe. Yeah? Tuchukuane, baada ya ishi nyumba kama hii, tuchukuane, tuende tuishi maisha mzuri. Unaona? Eh. Si ni hivyo? Kama wewe unaona wewe unaonekana huko sawa
Cate anataka kukuchukua mkaishi naye.
Sitaki.
wewe.
Eh?
Sitaki. Acha tu niteseke Johncena.
Mambo zingine kama hizi.
Eri nikufe tu, nikufe tu hivyo.
Sasa unataka kujua, just imagine, hebu angalia hebu kujua ile maisha
Na mbona unataka kutupa mtoto kwa sewage?
Nini hii unaniletea Johncena kusema ukweli?
ulikuwa ulikuwa unakaa.
Sijaleta, sio mimi nimeleta, mimi mmeniambia njoo.
Najua mjamaa anataka kitu ni yako, wewe ni Mjaluo.
Hizi Mjaruo, lakini by the way, hata wewe unanifanya mbaya mimi.
Alafu nini nakuwasha? Nini nakuwasha? Unataka kwenda kumtoa kafara?
Unanifanya kafara kitu gani?
Peleka ushetani yako huko, please.
Ah, by the way, mtu anaweza sikia vibaya, hata mimi nasikia vibaya.
Lakini
Huyu anataka apeleke mtoto amfanyie hizo vitu ndo apate pesa, unaona? Anaishi juu ya hiyo pesa. Mtoto wangu atolewi kafara. Heri nirushe nione tu imeenda na ile maji sawa.
Sasa utupe mtoi, si unipatie. Kama unarusha mtoi kwa nini si unipatie huyo mtoi?
Heri uomoke, mimi nikae nikiteseka, si ndio? Akili yako inafanya kazi. Akili yako inafanya kazi.
Ni vile tu umekuja na kamera. Ni vile tu umekuja na kamera. Sure, ni vile tu umekuja na kamera.
Akili yako inafanya kazi.
Lakini
Mimi
daktari alikwambia nini juu?
kamera ingekuwa area.
sahii pali Johncena imefika, ni heri mimi nitoe kafara, aende na mimi.
Nani?
Aomoke venye anataka, aomoke. Lakini mtoto wangu
Acha Cate sijui
hiyo ni itafanya ni chizi. Hata naweza tu hapa nguo juu ya mtu.
hai. Lakini by the way unajua shida yako hata umezoea kutolea wanaume wengi nini maguo. Sasa hata ukitoa nguo hakuna mtu anaweza ona big nini big deal. Umezoea kutolea wanaume na ndiposa nakwambiaga kama ungekuwa mwanamke mzuri tungekuwa tunaishi naye vizuri. Shida yako hivi ni mwanamke mwanaume mwanamke eh.
Sasa juu mimi ni mbaya, umekujia ubaya yangu hapa, si ndio?
Sitaki wewe, nataka mtoto.
Ni wako, ni wako.
Mtoto ni innocent. Mtoto ni innocent.
Unataka kwenda kuipeleka kwa mashetani zako uomoke, si ndio?
Mtoto ni innocent.
Wachana maisha yangu tafadhali.
Hata acha niende mimi.
Achana maisha yangu tafadhali.
Acha by the way,
Johncena kitu ndaifanyia nini?
huyu by the way. Shida just imagine mwanamke anavutaga mpaka bangi.
Umevuta bangi?
Anavutaga mpaka bangi. Anapatiana patiana hivi hivi kwa wanaume. Eh, alafu niambie mwanamke kama wewe unaweza kaa na yeye.
Juu nilikupea ukashindwa, mwenye aliweka ni yako, ni yako.
Kushindwa kitu inakaa aje? Kitu inakaa aje Cate?
Ni yako.
Kitu inakaa aje?
Hiyo yenye inakaa ndo ilileta hiyo yenye unaitaka, sawa?
Hata nilikuwa nashangaa. By the way, sikuwa nani mtoto mimi sikifanya nini?
Stupid.
Kitu inakaa aje hiyo unaniringia?
Unaifuatiliaje? Unaifuatiliaje? Ni yako.
Mimi sifuatilii kitu.
Ni wako. Ni wako.
Na mimi nishangaa hiyo bora ili hata pengine hata huyu mtoto si wangu pengine.
Si ndio? Si, wewe ni Mjaluo. Nimekuuliza hiyo swali, wewe ni Mjaluo.
Kwa hivyo ulikuwa unadhani wako, ni wako.
Mtoto si kudhani, mtoto hata tunafanana na Yesu, unaona? Eh?
Wewe nataka kutoa mtoto wangu kafara John Cena.
Na bwana nikuulize ulipotoa vitu zangu, vitu za nikuulize, mimi namuuliza swali.
Ndaenda wapi? Unajua yenye nimeteseka ni mingi kushinda pali naelekea, unaona? Pali naelekea ni God tu anajua.
Namuuliza swali. Mbona
Mimi si wakingi na shetani, si nilikwambia.
vitu alibeba?
Na yeye?
Huyu ni wa Freemason, nikaa nataka huyu mtoto
Na mbona tulikuwa
Kwa hivyo
sasa
tunakaa pamoja na wewe?
ulimjua?
aende apate hiyo pesa.
Ukijua
Ulishamsoma?
Huyu.
tuko hivyo. Nikuulize wakati tulikuwa tunakaa na wewe, wakati tulikuwa tunakaa na wewe juu nini?
Hey.
Juu ukijua mimi ni mtu wa Freemason.
Si ndo maana nilitoroka, kwani wewe ni Mjaluo?
Kuna wakati tulitoka
Si ndo maana nilitoroka, usiliniekea sumu.
na tukasameheana na wewe na ukakuja tukaishi na wewe na ukaget boro yangu.
Alikuwa nataka nikufe. Alikuwa nataka nikufe. Alikuwa nataka nikufe lakini wapi?
Bro, mimi sitaki mambo mingi.
God ni nani?
Unaona huyo mtoi? Mtoi sitakulazimisha, lakini huyo mtoto nimekupea siku ngapi? Mbili. Na nimeenda.
Uende unitoe kafara.
Siku ngapi?
Uitwe kafara.
Zikipita mbili kama mtoi sina.
Tuone.
Tajua mimi si mwanaume.
Sawa.
Walai nitajua mimi si mwanaume.
Tuone.
Bro, acha niende hata hii story but juu nasikia naweza mgonga.
Sawa.
Acha niende.
Sawa. Lakini kwa nini unafanya hivi?
Hey. Johncena.
Kuja unielezee. Kuja unielezee.
Mimi Johncena pali nimefika, mambo nimepitia ni mingi. Pali naelekea ndo cha hapo kidogo tu.
Lakini daktari alikwambia atakufanyia maneno. Kwa nini unataka kurudi?
Sasa hii ndo maneno yenye imeanza sasa Johncena kusema tu ukweli. Mimi unajua venye huyu mtu huyu amekuja hapa kiclaim nipe mtoto, nipe mtoto.
Alikwambia ataibisha wote.
Sasa anasema mtoto ni wake, si heri nikufe pale. Au nikufe na mtoto basi. Hata aombe upepo, aombe upepo.
Sasa kwa nini? Kama unakufa, kama unakufa kufa peke yako, achana mtoi.
Ni mimi na mtoto wangu. Si mimi ndo nimeteseka naye.
Unajua unaweza kosa sikurudishie mtoto.
Mimi ndo nimeteseka naye.
Sikurudishi. Hiyo tuongee kabisa.
Ah bro, acha tu. Acha.
Kaa mbaya mbaya. Pampers zimejaa hapa. Naogopanga 9 by 9, 1 by 1 ni toshi sawa. Silly. Hey, who is this one?
Nitawekewa jiwe acha.
Hey. Papara rusha.
Acha bro, usirushe. Hiyo ni kafara.
Sijui nicheke Johncena ama nilie.
Twende hivi.
Juu mtu atumie akili.
Twende hivi.
Hey.
Kuja.
Huyo najua kuna kitu anaweza fanya. Kitu anaweza fanya maybe kile kitambaa yake ya red hapa ndo aniue.
Nipigie daktari simu. Nisaidie. Uko na simu hapo nipige daktari eh? Kuja hivi. Nisaidie simu yako nipigie daktari kidogo. Acha niongee na daktari nione venye atasaidia Cate eh?
Sasa pale imeanza kufika, mnaona ni kama wote mnaanza kunipanda kichwa.
Yeah?
Nyi wenyewe ndo mtafanya walai ni chizi tu bure.
Kwa nini sasa?
Mtu adhani navuta bangi na sivuti bangi. Unaona? Stress niko na mingi na hii ni kuniamsha, naanza kuniamsha akili zangu. Spendi hivyo. At least venye nilikuwa tu sawa, unaona? Sasa hizi nini sasa mmeanza tena? Mnaniamshia hasira tu bure na nilikuwa tu fiti. So ulinipata tu nikiwa jovial siku hizi. Sasa nini tena imenianza?
Siku hizi umekuwa msichana mzuri.
Ameanza kukuja hapa sana, nataka kunirusha kwa hii snow.
Record nataka uongee na daktari.
Lakini si nilikuwa nimeomba tu vitu mbili. Sijaomba zaidi ya hiyo mbili. Hii ni gani tena hii? Hii ni ya tatu hii, hata sijui hata ni ya tatu ama ya 10. Hii ni ya 10 imeanza kunikujia. Na mimi nilikuwa nataka ile ya kwanza. Eh? Mi nilisharudi kuwa msichana mzuri. Nadhani ya kuteseka ni 1 2 3. Zi.
Kuja hivi niongee na yeye. Sasa nipigie daktari, daktari mkuu. Sijui kama anachukua simu yangu ama achukui. Ah, hajachukua simu.
Sasa Johncena, unaona hii mambo itaenda wapi walai? Unajua sasa pale imefika naweza hata enda kwa polisi. Juu
Hiyo na juu amesema atakufanyia kitu ambayo amekuta.
kitu sa hiyo saa ameanza kunipea stress.
Usijali.
Siku mbili.
Enda umshtaki. Ukuwe na OB sawa? Lakini sasa daktari anakusaidia. Shida wewe uongei. Daktari alikwambia utajiona ndio ujue anakuambia kitu ya ukweli.
Unajua vitu mingi vitu mingi aliniambia.
Wewe ulikuwa unaamini.
Vitu mingi aliniambia. Hadi hata kama ni wewe ungeshindwa hata kuongea. Sasa siku mbili nitakuwa tu na stress.
Daktari hataki kushika simu. Nimejaribu kuongea naye lakini wapi? No response. Mara ya mwisho napigia daktari, si ndio? Chenye tutafanya, acha nipigie kwanza Madam Rose, anti yako. Acha nipigie Rose tusikie venye atasema.
A few moments later.
Umemwacha peke yake kwa gari?
Eh. No. Kashalala.
Ashalala.
Kwani na huyu jamaa ameendaje?
Huyu jamaa ametishia Cate. Napigia daktari nione kama atachukua simu. Nimepigia Madam Rose.
Mbea.
Habari? Kuna mambo ambayo inafanyika huko.
Nzuri sana. Kama gani?
Ni Cate anataka kurusha mtoto kwa sewage
Arushe mtoto kwa nini?
na yeye akufe.
Ni nini imemfanya afikie hapo?
Tumemnyang'anya mtoto. Iko ako kama
Unajua, oh, ndio maana baba mtoto sijui yeye ndio baba mtoto ako huku kwangu.
ako kwako saa hii? Ashaenda kwako?
Ah,
Hey.
kuna maneno nataka kunielezea. Sasa unatakaje?
Juu huyo ni Jemo DJ.
Ehe.
Unajua? Hata wakati nilikuwa nakuja hivi kuona Cate, kuna mahali Cate alipata nyumba na Cate aliniambia wewe ndio ulimwambia angalie nyumba pande hiyo. Kumbe alipata nyumba karibu na kwako.
Sasa ni nini imemkasirisha na hajaniambia kitu kama hiyo?
Huyo baba mtoto anataka kuchukua mtoto, sasa hatujui kama ni yeye baba. Cate anasema yeye si baba mtoto.
Oh, sasa hiyo maneno wanafaa kukaa pamoja tuongee.
Na mtoto naye by the way kama anafanana DJ, huyo DJ ni kama anafanana kiumbali.
Mimi hiyo Oh, ni kama yenyewe.
Uko wapi? Amekuja na gari yake hapo? Ndio alikuwa na tunakuja. Acha nikuje. Acha nikuje nione tuongee nikiwa na wewe hapo.
Sawa sawa. Hebu kujeni nyinyi wote hapo.
Haya. Ndio huyu.
Sawa.
Amekataa kuongea na wewe.
Itabidi.
Itabidi tuende la? Acha tuende kwa nini? Cate. Kuja, acha kulia.
Tia hapo bwana.
Shika hivi sana.
Nini? Hapa kupita ni terrible.
Huku ni kunoma.
Ah, sasa huku ndo watu wanaishi Nairobi. Kumbe watu
Aliojo na susu.
Mama, ulalale hapa.
Live.
Maajabu, maajabu yameanza sasa.
Ay. Maji inachemka live.
Pesa amesema hajarudishiwa pesa yote.
Upande ya pesa pia watu wengi wamefungwa hapa, ndio maana nimekuja kuikamilishia hapa.
Umesema ukiandika.
Nikiandika, unajua hii ni nini? Kwanza nimekuuliza swali, hata hujaniuliza hii ni nini.
Yes, daktari niulisema ni nini?
Umeiona?
Eh, hiyo ni nini daktari?
Niiona.
Eh?
Hii ni nyumba yangu. Nakuwa na nyumba mbili, ingine baharini, ingine huko mahali mnakujanga nyumbani.
Yes.
Haya, hii ni nyumba yako.
Hii ni nyumba ya hapa ndani.
Yes.
Nikiingia hapa naonyesha mambo yote, wale watu wamefungwa hapa, naona live.
Ndio.
Watu wanashangaa daktari ako wapi kwa siku mbili.
Yes.
Niko hapa leo baharini, nataka kufanya mambo makubwa sana. Kuna watu ambao wamefungwa Aleko. Nikiingia hapa baharini utaona ndakuja na watu kadhaa. Kuna watu ambao wamefungwa kwa chupa wakatupa baharini, mambo yao imekwama hivyo hivyo.
Yes. Oh, wanakufunga alafu wanakutupa baharini, mambo yako yanaisha.
Unafungiwa kwa chupa alafu na hiyo chupa inatupa hapa baharini.
Yeah.
Nataka niingie na hii nyumba yangu hii saa hii nikuje uone maneno saa hii saa hii saa hii.
Yes. Sawa sawa. Sawa, mambo vipi? Johncena Silver ndio ameshika kamera na hapa tuko na daktari. Daktari, umesema kazi inaanza sai sai.
Basi nimeanza kama nilivyokuelezea Bwana Leko, nimekuja hapa kutatua mitego kadhaa.
Yeah.
Kuna watu ambao wamefungwa mambo ya mashamba vile nilikuwa nimekuambia.
Ndio.
Mambo yao lazima nifika hapa, lazima leo nimefika hapa.
Yes.
Lazima kazi yao inakamilika. Nikifika hapa kazi, ujue kazi yako ya shamba, dada yangu, mahali ulipo, kazi yako inakamilika leo.
Yes.
Nikiandika hapa, unaona venye nataka kuandika hapa. Ngoja niandike hapa majina yako. Kuna wanadada fulani wako Kisii na Kirinyaga County.
Ni wengi tu, ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi.
Nikiandika jina hapa hivi majina nini, shida yao ya shamba itakuwa imekwisha.
Imekwisha.
Unaona, hiyo ni mmoja,
Wa pili.
wawili, watatu.
Majina yao yote niko nayo, acha nianze.
So ndugu yangu Aleko,
Yes.